Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Wafaa TV. Leo nimetembelea shule ya sekondari ya Kiislamu ya Al Wafaa Islamic Secondary School kwa minajili ya kutaka kupiga stori na wanafunzi wanaopata elimu katika sekondari hii. Kumbukwe kuwa sekondari ya Kiislamu mkoani Singida ya kisasa yenye usasa wa aina yake ni pamoja na shule ya Al Wafaa Islamic Secondary School. Unataka ujue madini yanayopatikana hapa hapa, pembeni yangu niko na rafiki yangu ambaye tutaenda kuzungumza naye atuambie mambo mengi ambayo yanapatikana katika shule hii. Mimi ni Fuadi Kasim Watuta ambaye nitakuwa na wewe katika kipindi chote hichi ambacho tutakuwa tunazungumza. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Raghad Ahmed Said.
Nani?
Raghad Ahmed Said.
Wewe ni Msomali, Mhabashi, Mtanzania au kabila gani?
Mwarabu.
We Mwarabu. Mwarabu wa wapi?
Wa Yemen.
Mwarabu wa Yemen. Yemen kubwa ile, mimi nimekaa Yemen sana. Yemen sehemu gani?
Hadhramaut.
Wapi?
Hadhramaut.
Bwana huyu ni ndugu yangu, kama shule yako hauna Mwarabu wa Yemen wa Hadhramaut, imekula kwako. Mama unasoma kidato cha ngapi
Kidato cha kwanza.
katika shule hii ya sekondari ya Al-Wafa?
Al Wafaa.
Aha, kitu gani hasa ambacho darasani huwa ukipendi?
Ukorofi.
Upende ukorofi. Mwanafunzi gani darasani mkorofi sana form 1?
Hamna.
Hamna. Sasa mbona upendi ukorofi? Mwanafunzi gani ambaye waga ni mkorofi darasani umpendi, yani ukimuona da unatamani ugombane naye?
Hamna.
Hamna. Aha, somo gani ambalo unalipenda darasani?
Hisabati.
Hisabati, mathematics wanaita. Mathematics ina makorokoro kibao, ina makorokoro kibao. Mada gani ya mathematics unaoipenda?
Ratio.
Ratio. What's meaning of ratio?
Is the process of assigning number in two processes.
Aha, ni process ya kuassign number, si ndio? Sasa mimi nataka uniambie. Watu wengi wanasema hisabati ni ngumu. Wewe kwa nini unaipenda hisabati? Wakati watu wengi wanaamini kwamba hesabu ni miongoni mwa masomo magumu sana.
Sababu inachangamsha ubongo.
Inachangamsha ubongo. Tuangalie pale kwenye kamera, kwa nini inachangamsha ubongo hisabati?
Kwa sababu ina vitu vya kusolve vingi.
Ina vitu vya kusolve vingi. Kitu gani ambacho unakipenda sana kwenye hisabati au mada gani ambayo unaipenda sana kwenye hesabu ya kusolve solve?
Ratio.
Ratio. Mwalimu gani anayekufundisha hisabati?
Mwalimu Juma.
Mwalimu Juma.
Ndiyo.
Neno gani ambalo ungewapatia watu ushauri ambao wanasoma hesabu shuleni?
Wakisoma hesabu kwa bidii wataweza kufaulu masomo mengine kwa sababu hisabati itachangamsha ubongo wao.
Kwa sababu hisabati itachangamsha ubongo wao. Na wewe unatamani kuwa nani ukikuwa tayari ushakuwa mkubwa? Sasa unatamani kuwa nani kwenye ndoto zako?
Mwandishi wa habari.
Unatamani kuwa mwandishi wa habari?
Ndiyo.
Chaneli gani ambayo unatamani kuifanyia habari?
Mahaasin TV.
Mahaasin TV. Kwa nini unatamani kuwa mwandishi wa Mahaasin TV?
Ili niwajuze watu vitu vingi vinavyojiri.
Vitu vingi vinavyojiri.
Ndiyo.
Hautamani kuwa Azam TV hivi, kuwa Al Wafaa TV hivi, hutamani kuwa katika chaneli kubwa kubwa hivi kama ya Al Wafaa inayoangaliwa hadi duniani?
Ndiyo.
Unatamani?
Ndiyo.
Channel gani nyingine ambayo unatamani kuwa mwandishi ukitoa Mahaasin?
Al Wafaa TV.
Al Wafaa TV.
Ndiyo.
Kwa nini unatamani kuwa mwandishi wa Al Wafaa TV?
Ili niwajuze watu vitu vinavyojiri shuleni kwetu.
Shuleni kwenu.
Ndiyo.
Hembu sasa ndo huko chumba sasa cha newsroom, si ndio bwana? Tufanye huko chumba cha newsroom, unaripoti habari kutoka hapa Singida Al Wafaa TV. Hembu turipotie habari, tumsikie bwana anaripoti habari hapa. Karibu, ripoti habari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni mwanafunzi kutoka Al Wafaa Islamic Secondary. Al Wafaa Islamic Secondary inapatikana Jineri, ambapo ina shule ya sekondari iliyoanzishwa mwaka 2026. Ina walimu waliojifunza vizuri na inafaulisha sana wanafunzi. Karibuni sana.
Ukiripoti.
Nikiripoti kutoka Singida, mimi ni Raghad Ahmed, Al Wafaa.
Mashaallah. Takbir. Bana ni miongoni mwa vijana wanaopenda sana masuala haya ya utangazaji wa habari. Basi hadi tutaonana kwa wakati mwingine tena.
Asante.
Asante sana bwana. Huyo ni Rahda rafiki yangu, tulikuwa tunapiga naye story kutoka hapa. Tutaonana na wengine kwa wakati mwingine. Mimi ni Fuad Kasim Watuta na hii ni Al Wafaa TV. Sema na wanafunzi.